Taharuki imeibuka katika eneo bunge la Othaya baada ya kuibuka kuwa jina la mwanaharakati Mary Wambui halipo kwenye orodha ya washindi wa TNA iliyowasilishwa. Waandamanaji waliokosa kuridhishwa na hatua hiyo walifika kwenye barabara za mji wa Othaya na kuandamana wakipinga hatua hiyo na kudai kuwa Wambui alishinda uchaguzi huo kwa njia ya haki. Mary Wambui alifaulu kupata kura 13,050 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Gichuki Mugambi ambaye pia alipata kura 10,030. Wafuasi wa Wambui walieleza kukerwa kwao na kile walichokitaja kuwa hatua ya ikulu ya rais kuingilia kati siasa za wanaothaya. Wambui ambaye amehutubia mkutano wa waandishi wa habari jioni hii amesema atakwenda mahakamani kutafuta suluhisho, ingawa bado amekariri yuko katika chama cha TNA. Amedai ana cheti ambacho alitangazwa kuwa mshindi wa kura ya mchujo huko Othaya. Hata hivyo, anadai jina lake limeondolewa na TNA kutoka kwa orodha yao ya wagombeaji walioiwasilisha kwa tume ya uchaguzi. Mpinzani wake Gichuki ndiye aliyeorodheshwa katika orodha hiyo.
Na mtazamaji, unachukua.